Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imekanusha taarifa za kwamba wao wamefungiwa na shirikisho la soka duniani kwa maana ya FIFA ya kuto kusajili mchezaji yoyote kwa kipindi cha miaka 3 kama ambavyo taarifa ilivyokuwa imetoka awali. Na taarifa tuliiona pia kupitia katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa kwake Shaffih Dauda, ambaye aliandika akisema kuwa na hiyo ni kutokana na kocha Lucky Eymael aliyewahi kuitumikia klabu ya Yanga kwamba alikuwa akiwadai kiasi cha fedha hivi na Yanga wakatakiwa kulipa fedha hizo, lakini wakawa hawajatekeleza yale ambayo walikuwa wamekubaliana, na mwisho wa siku FIFA wakaamua kuchukua hatua hiyo ya kuwafungia miaka 3 ikiwa ni pamoja na fine. Sasa msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe yeye amesema kuwa kilichoendelea ni propaganda tu ambazo zinataka kuwatoa katika mchezo, na huku akisema kwamba mara zote wakiwa wanajiandaa na mechi za kimataifa kumekuwa kunaletwa taarifa za propaganda ili tu kuondoa mchezoni. Na sasa anasema kwamba kwa kuwa siku ya Jumapili kwa maana ya kesho wana mchezo wa CAF Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho katika bara la Afrika wakicheza dhidi ya Monastir, yeye anaamini kwamba lengo kubwa ni kutaka kuwapoteza katika focus yao ama katika malengo yao, na ndio maana kumekuwa kuna taarifa kama hizi. Sasa hiki ndicho ambacho kimesemwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.